Mambo vipi?
Fresh, niambie.
Safi, mzima kabisa.
Kama kawa.
Unaizungumziaje Miogo Festival?
Ah, ilikuwa poa, nimekutana na wana kibao hapa. Nimewakilisha, nimeona wasanii wana perform vizuri, nimepata fursa ya kuperform pia na kureconnect na fans, maana muda mrefu sija hit the stage. So it was a great experience. Nimekula miogo, nimepata biere, tuko fresh.
Okay. Wakazi kama Wakazi, si ndio? Wakazi, hatujakuona muda mrefu sana ukifanya ngoma au ukipanda juu ya jukwaa.
Ah, kumbuka mwishoni wa mwaka jana, katikati kwanza mwaka jana katikati niliingia kwenye mambo ya siasa kidogo, and then baada ya uchaguzi mambo ya COVID na nini yakawa yamekuwa sana, kwa nilikuwa nakaa ndani sana. So kidogo yalivyokuwa yamepungua ndo nikarudi out. Kumbuka mwaka jana mimi niliperform Sauti za Busara na ile show niliinyonya ili kwa ajili ya kuitoa kama live album. Ndio maana unaona sasa hivi niko nafanya media tour kuinadi ile album. So nimetoka sasa hizi, sijasema ni release another song, bali ni release live album ambayo ni kitu cha kipekee na cha utofauti kwenye game nimekiintroduce. So nimeitoa hiyo and then other singles will be following ambazo zitakuwa hazihusiani na hiyo, lakini swala kwamba kulikopo hamna shows nyingi vile vile ndio maana imenisababisha hata kwenye majukwaa unioni, lakini nakuwa kwenye mambo ya entertainment nilikuwa nimerudi nyuma kidogo kutokana na mambo ya siasa ambayo yalianza kuanzia mwaka jana, lakini tumerudi kwenye entertainment. People should be on the lookout kuona a lot more kutoka kwangu au kwa watu ambao wanahusiana na mimi.
Wakazi, uliwahi kufikiria kama siku moja utakuja kuingia kwenye siasa apart from music ambayo ulikuwa unaifanya before?
Hapana, sijawahi, na msukumo wangu ni kwa sababu nilikuwa nataka kuona mabadiliko kwa ajili ya maendeleo ya vijana na ambao ni wengi zaidi katika nchi, watoto na vijana, na mimi nina nafasi ya kipekee yenye ushawishi. Kwa hiyo nikasema kama nikiweza kule naweza nikawashawishi wakapiga kura, na vile nikaenda kule kwa sababu mambo yao na mimi na share nao kijana mwenzao, nitaweza kuyapambania kiurahisi kwa sababu nayajua na yananiathiri pia na yananigusa. Lakini ningepata nafasi ya ule kofia umevaa ni mbunge huko katika sehemu ambayo policies zinabadilishwa, sababu kitu kikubwa ni tunataka tubadilishe policy, tunabidi tu improve miundombinu, infrastructure za vijana kuweza kupata ajira, kuweza kupata hela, kuweza kupata bima ya afya, umenyelewa, eh? Na mambo mengine mbalimbali ambayo yatasababisha wajikimu na kujikidhi katika maisha yao kila siku. Sasa nikasema kabisa nikienda bungeni kule ndio sheria inatungwa ambayo ndio inatunga hizo policy. Umenyelewa? Kwa hiyo nikasema ndio maana kuna haja ya mimi kwenda kule, lakini hata nisipoenda bado naweza endelea kuwakilisha kama kawaida.
Wakazi, nani alikuinspire mpaka ukaingia kwenye siasa?
Sikuwaza kufanya zaidi ya yule, maybe kama yule, maybe, lakini kama nilivyosema, inspiration came from within, kutoka ndani, kwamba nia na ile shauku yangu ya kuona maendeleo na mabadiliko ndio leo nisukuma. Lakini watu ambao nimekuwa nikiwaangalia kama role models ndio wapo baadhi. Yupo Zitto Zuberi Kabwe, kwa sababu na yeye alitoka akiwa kijana, aliweza kuwakilisha, na vile vile ukiondoa yeye Maalim Seif Sharif Hamad, yupo January Makamba, mtu ambaye anafanya siasa vizuri na ni chama tofauti na mimi hata as we speak. Wapo watu mbalimbali. So maybe I will say those three people ndo watu ambao walinisababisha nikasema I could do this, na naweza nikaenda nikawakilisha, nikawa na utashi wa kutosha, elimu ya kutosha, uelewa, ueledi wa kusababisha kwamba nikajenga hoja mbele za watu na watu wakazielewa na nikaleta mabadiliko katika jamii. So maybe those are the people who inspired me. Not kuwa zaidi yao, lakini kuniguide, kunihakikisha kwamba nafika huko na uzuri na ukaribu nao wote. Lakini mimi natoka kwenye familia ambayo mimi sio mtu wa kwanza kuhusika na siasa. Wazazi wangu walikuwa kwenye siasa na vile vile na ndugu zangu, cousins wangu, dada zangu, kaka zangu ambao na wenyewe walikuwa wanahusisha kwenye vyama mbalimbali katika nyakati mbalimbali.
Okay, wa mashabiki zako kwa sasa hivi wategemee nini kutoka kwa Wakazi?
Wakazi ameachia album inaitwa Wakazi at Sauti za Busara ambayo ni live album, kitu cha kipekee kabisa, msanii wa kwanza kufanya hivyo. Nilipata fursa ya kuperform Sauti za Busara 2020 ambapo nilithamini show, nikaifanyia mazoezi ya kutosha na nilivyoenda kuiperform nikairekodi pia. Sasa nimeiachia kama live album. Vitu ambavyo mmezoea kumuona Beyonce Homecoming, kuona kina Bob Marley, kina Prince wanafanya Lucky Dube, sasa kimefanywa na mwana hip hop kutoka Dar es Salaam Tanzania anayekwenda kwa jina la Wakazi. So people just to be on a lookout, waende Deezer, waende Spotify, waende Apple Music, iTunes, wanaweza wakaenda Boomplay, watapata album hii ya Wakazi live at Sauti za Busara.